Tukienda Amana, tukienda Mloganzila asubuhi au mchana, tunasikia watu wanapiga kelele, wamepoteza watoto wao bado wachanga.
Kwa mara ya kwanza kwa yule ambaye
Napiga kelele wakina mama, mtu kakaa na uchungu miaka, amekaa na tumbo miezi 9, kakaa na ujauzito miezi 9, alafu inafikia muda mtoto atoke sasa, ndo furaha yake, ndio pumziko lake, ndio tulizo la moyo wake.
atarejea, lakini
Mtoto amefanya nini? Ameondoka, analia. Kwa watoto wanaondoka, vijana wanaondoka, wazee wanafanya nini?
na ambaye anataka kushiriki
Wanaondoka. Na nitoe wito kwa watu ambao tayari wamefika umri wa miaka 40, miaka 50, miaka 60, huu ni umri wa kumalizana na Mwenyezi Mungu. Huu ni umri wa kumalizana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Miaka 40 tena, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema a'dhara Allah, Mwenyezi Mungu kishamchukulia udhuru. Anaambia bwana huyu miaka 40 bado dunia anaitaka, miaka 50 bado dunia anaitaka, 60 miaka dunia anaitaka. Hapana, mimi huyu udhuru wake mimi sikubali. Kwa sababu mtu akishafikisha miaka 40 akili ishafanya nini? Ishakomaa. Lakini sio kwa watu wenye miaka 40. Kifo hakichagui, hakibagui. Wewe mwenye miaka 25 unaweza kufanya nini? Mzima anakufa, mgonjwa anafanya nini? Kam min sahihin mata duna illati wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr wa kam min fata yurtaja tulu umrihi wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat ruhuha laylata al-ars. Mtu ana ukimwi yupo, asikuwa na ukimwi anaondoka. Mtu ana kisukari yupo, asikuwa na kisukari anafanya nini? Mwingine moyo umetanuka, pressure, anakaa anahangaika, pressure yake anaipima asubuhi, anaipima jioni. Mwingine ana pressure wala nini? Anafanya nini? Usipokufa kwa maradhi utakufa kwa ajali. Usipokufa kwa ajali, basi Mwenyezi Mungu tu mwenyewe atakuchukua ukiwa umefanya nini? Umelala. Kifo ni kimoja, lakini namna ya kifo ni tofauti. Almautu wahid wa in taaddadat alasbab. Kifo ni kimoja, sababu za kifo ndio zinakuwa. Nasema bwana, da bwana alikuwa anaumwa pressure, muda wake umefanya nini? Wapo wenye pressure bado wanaendelea kutanua katika maisha ya dunia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuiandaa atakayotusaidia baada ya kifo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sisi na wazazi wetu tuweze kuenda kuonana na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
mbili, lakini.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.